Bado hutuba yetu ya pili, tuishi katika thamani ya Muharrami na siku ya 10 ambayo iko mbele yetu ni siku ya kesho. Ikiwa katika usiku wa Lailatul Qadri yako maneno ya kutenda, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, tunatamka maneno haya. Na ikiwa katika siku ya Arafa yako maneno pia tunatakikana kusema takbira kwa sana, lakini hata la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Suali la kujiuliza katika siku ya Ashura, nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa maelekezo? Kiongozi wa umma akatuambia, wa man qaraa, na yule mwenye kusoma qul huwallahu ahad alfa marra, mara 1000, yauma Ashura, siku ya Ashura. Nini mtu huyo anapata? Kabla ya kupata, kila mmoja katika nafsi yake huenda hivi sasa anasema ala, mara 1000 zote taziweza wapi? Kikazi cha kukaa kusoma surati Ikhlasi kwa mara 1000, ikiwa kweli uko kwa ajili ya Allah na kutafuta ridhaa zake, ni suala ambalo haliwezi kumaliza hata nusu saa. Kwani ni mara ngapi umeshatoka kwenda uwanja wa Taifa katika mechi ya Simba na Yanga na ukatumia pale masaa 5? Ni mara ngapi? Na tulipo washabiki wa mambo ya kidunia, twaingia Taifa toka saa 5 mchana, mechi inachezwa saa 10, saa 5 Muislamu tena mu'min yuko uwanja wa Taifa anapigwa na jua, nauli kalipa, kiingilio katoa, chakula cha mchana hajala, adhuhuri pia imempita, kwa ushabiki tu masala ya kidunia. Bado pia nyongeza dakika 90 za ile rigi au mpira unaochezwa, manake masaa 5 na dakika 90 ni zaidi ya masaa 5. Kwa ajili ya mambo ya kidunia inawezekana, lakini Muislamu kutenga wakati wake akakaa akaleta qul huwallahu mara 1000 kwa sababu ya utukufu utakaoelekezwa kwake, anaona ni suala ghar, ni suala ambalo kubwa zaidi haliwezekani. Basi usikae wakati unakwenda hivyo unatembea, soma, zingatia idadi zako. Wakati uko katika pirka zako, zingatia idadi. Mwenye kusoma qul huwallahu ahad katika siku ya Ashura mara 1000, nadhara Allahu ilaihi biaini rahma, hutizamwa mja huyo aliyetekeleza haya naye Allah subhanahu kwa jicho la huruma, pasipo na sisi kutizamwa katika matizamo ya huruma. Kinyume chake, kama hujatizamwa na Allah kwa jicho la huruma, tuite ni maisha ya laana, na laana maana yake matrud min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni matrud min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, ni kutolewa katika rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waona vipi unapita maeneo fulani, mtu fulani akakukatia jicho kali sana, kwa bahati macho yenu yamekutana, nasema braza, vipi, mbona unanitizama kwa mtizamo huu? Kwa mwenye akili anajua hili jicho sio jicho la kawaida, na hili jicho lina ishara mzuri au mbaya. Waona vipi basi ukatizamwa katika jicho la mapenzi naye Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kushikamana na qul huwallahu ahad mara 1000 katika siku ya kesho ambayo ni siku ya Ashura. Wakataba min as-siddiqina, na huandikwa mtu huyu katika wasemao ukweli. Sisi leo tumekuwa waongo ni maradufu. Kwa maji matitu tunapokea simu yako, naambia niko Sabasaba PTA. Uko Kariakoo unaambia sasa hivi niko rangi tatu Mbagala. Maanake ni uongo maradufu. Tufanyeni haya ili tufutiwe sehemu ya madhaifu yetu. Tunapoizungumzia Ashura, pasema maktuba fi Taurat, suala la Ashura imeandikwa katika Taurat ya kwamba man sama yauma Ashura, atayefanya utaratibu wa kufunga katika siku ya Ashura. Tunaendelea tena kukumbushana, Ashura ni mwezi 10 Muharrami, tunakusudia ni siku ya kesho Jumamosi. Fakaannama sama dahru kullu, tathmini ya pita sawasawa na amefunga mwaka mzima kwa kufunga siku moja. Kumbe pia tutasamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Waislamu, kila mmoja anapenda kula, kila mmoja anapenda chai ya asubuhi, lakini tushikamane na haya ili mradi tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man masaha ala ra'si yatim.
Fi yaumi Ashura, na yule mwenye kushika lau kichwa cha yatima katika hali ya takrima, shika kichwa chake wampa faraja, ukamwezesha hata kwa chochote, alau tu kwa mariwazo katika siku ya Ashura, twaambiwa a'tahu Allahu bikulli sha'aratin shajaratan fil janna. Subhana ta'ala apiga tathmini kwa kila unywele wake mmoja, huyo yatima ulioko katika kichwa chake ni sawasawa na mti mmoja wapandiwa wewe katika hali yako ya pepo, tena ni mti wenye matunda yenye natija. Mayatima leo wametuzunguka, hali zao ni mbaya, baba zao hawapo tena ulimwenguni, wanahitaji kusaidiwa. Tumalize hutuba ya pili kwa kusema wa maana Ashura, na maana kamili ya Ashura, man hafadha haramatuhu, yule mwenye kuhifadhi haramu zake Allah ambazo kwetu tumewekewa mipaka, ukahifadhi katika hali ya kujichunga ndani ya siku ya Ashura na siku ya nje au nje ya siku ya Ashura. Asema asha nura ay fi nura, mtu huyo aishi katika nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kushikamana na Ashura nayo pia ni sehemu ya taa. Tumuomba Allah atuwezeshe katika mazingira haya. Wasumia Ashura, na imeitwa Ashura lianna Allah subhanahu wa ta'ala, asema hakika yake Allah subhanahu aliye mtukufu, akrim fihi jama'atan min al-anbiya, amefanya takrima kwa kundi kubwa la manabii ndani ya siku ya Ashura. Matukio mengi yamepatikana katika Ashura, yako matukio kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwayo asema istafa Adamu alayhi salatu wassalam, hali tu ya kupewa utukufu, hali ya baba yetu Adam, hali ya mazingira ya baba yetu Adam na Hawa kuweko peponi na matukufu mengineyo ilipatikana ndani ya siku ya Ashura. Lakini pia haijatosha kwa hiyo, warafaa Idrisa, ndani ya siku ya Ashura ndiyo siku ambayo anyanyuliwa Idrisa kupelekwa mbinguni. Ndani ya siku ya Ashura ndiyo siku ambayo Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam apewa idhini naye Allah subhana aondoke katika nchi kavu na kuingia baharini na wale waja waliokuwa wema. Ni katika siku ya Ashura ambaye ni siku ya mwezi 10 Muharrami, tunaizungumzia ni kesho Jumamosi. Natakiwa tushikamane na kufunga sadaka kwa sana kwa kadiri ya uwezo Allah aliyokupa, wema kwa zaidi, Qur'ani kwa sana na baadhi ya majambo mengine, ili mradi tuweze kutengeneza taa tulizo nazo. Tumalize hutuba ya pili kwa kusema hata jahazi ya Mtume Nuhu wakati inaondoka, maji yameshakuja, maangamivu kwa walio wema walio wabaya yameshakuja. Nuhu alayhi salatu wasalam yatakikana anadi kabla ya jambo hili halijashuka, na aliyeka mnada katika hali ya kupiga viumbe waje wale waliokuwa wema. Asema faqalat, ile jahazi yenyewe nayo pia ikatoa maneno, la ilaha illa Allah, hakuna Mungu mwingine wa haki apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, ilahan awwalina wal akhirina, Allah huyu ndio wa mwanzo na wa mwisho. Ana safinatu allati, mie ndiye safina ambaye ndiyo chombo ambaye marakiba, yule atakayepanda kunipanda ndani ya chombo hii, naja, ataepukana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii. Waona ni ndani ya siku gani? Ni siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi Muharram. Waman takharrafa ghanni gharraq, na yule mwenye kukharifu kutokupanda humu, huyo leo ni kwamba atakuwa ni mwenye kuangamia na kughirikishwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadkhalni illa ahlul ikhlas, na hawatopanda humu isipokuwa ni wale watu wa ikhlas, watu wenye msimamo naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kushikamana na somo ya Ashura tuna matukufu mengi ambayo sisi tuwaweza kuyapata. La mwisho, ingawa yako mengi, la mwisho katika hutuba, miongoni mwa thamani na utukufu unaopatikana katika siku ya Ashura ni kuokolewa Mtume Musa baada ya kwamba anafuatwa na Firauni la'natullahi alayhi kwa ajili ya uonevu. Tukaambiwa katika siku ya 10 kama ya kesho ndani ya Muharram, wajawazna bibani Israila al-bahr, tuligawa bahari kwa ajili ya Bani Israili, Musa na watu wake. Firauni yuko nyuma tena usiku wa manane anamkimbiza Musa na watu wake.
Makhsusi ni kwamba wakamate ili waue, suala la Musa lisiweko wala utaji wake Allah usiweko tena. Lakini kumbuka, Musa kila anakotembea ana fimbo yake, anayo bakora aliyepewa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahati mbaya Musa anatizama mbele, kuna bahari, kushoto bahari, kuliani bahari, uwezekano wa kupita haupo. Salama yetu ni kurudi nyuma, na nyuma kuna maadui wanakuja, ikiwa wamebeba silaha za kila namna. Watu wana Musa anaambia Musa, ndio tumeshakwisha sisi. Anaambia jamani, fanya ni subra, inna Allaha ma'ana, subhana aliye muumbaji yu pamoja na sie. Ni sawa, tunakusikia, lakini maadui ndio wale pale ukutani, tunasubiri vipi? Tunaitazama siku ya Ashura ambayo ni siku ya kesho na matukio yaliyojipanga katika Ashura. Musa alayhi salatu wasalam anaamrishwa piga bakora yako katika maji. Firaun na watu wake wametengezewa kama kiwingu cha kiza, hawaoni mbele hawaoni nyuma, na Allah ndiyo mtengezaji. Macho yao kila mmoja ni kama anafikicha hali ya pilipili, safari haiendeki. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Subhana, akitaka majambo yake huamrisha na mambo yanakuwa. Wajawazna bibani Israila albahra, tuligawa bahari mapande mawili kwa ajili ya Musa na watu wake. Alipopiga ile maji yakagawanyika, mfano maji yakenda Chamanzi na maji mengine yakenda rangi tatu, katikati ukapatikana njia ambayo haina tope wala haina shimo, ni njia iliyonyooka moja kwa moja mpaka mwisho wa bahari. Tuchukulie mfano wa Vikindu na kadhalika. Musa alipopita na watu wake, Firauni kwa kupenda zile sifa kama alivyopenda sifa kwa kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu wa juu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni mimi. Anaambia watu wake, si mnaona mimi ni Mungu siku zote nawaambieni. Leo nilichofanya ni kudhihirisha uungu wangu mbele yenu, nimeleta hichi kisa na hali ya pilipili, ikawa mmeshikilia macho yenu, lakini mimi nilikuwa natengeneza miundombinu. Haya, barabara hii hapa nishatengeneza, tuondoke. Maanake ni uongo ndani ya uongo, aliyetengeneza ni Allah kwa ajili ya Musa. Faatba'ahum Firaun, Firaun hakuishia pale, akaanza kutosa mguu wake kwa kuwafuata Musa na watu wake. Baghyan wa adwa, aliwafuata kwa dhulma, kwa uonevu, wala si kwa jambo jingine. Ndani ya siku ya Ashura ndiyo matokeo haya, siku ya 10 katika Muharram. Muislamu shikamana na kufunga katika siku ya kesho, tushikamane na kheri katika siku ya kesho. Ikiwa yule anajiita kwamba yeye ni Mungu kaingia, wanaobaki na kuwa vipi? Wajunudu na majeshi yake walivyoona Mungu wao kaingia, na si acha tufuate.
Inna lillahi.
Walivyoingia kufika katikati ya bahari, subhana taala pakasema hata idha adrakahu al-gharaq. Subhana aliamrisha ile maji yaliyokwenda Chamanzi yarudi hapa, iliyokwenda rangi tatu yarudi hapa, yamewafunika hata idha adrakahu al-gharaq. Walipofika hadi ya kwamba sasa hatuna namna ya msaada, ndiye tunakufa. Firauni kashazamishwa na anazama na anaibuka, macho yamemtoka. Maneno ya mwisho anayotamka Firauni katika uhai wake anasema qala amantu, hivi sasa nimeamini. Kwa nini basi ukuamini muda mrefu? Annahu, hakuna namna nyingine, huyo Allah si mwingine, huyo Mungu si mwingine, na wala huyo namwamini si mwingine, bal amanat bihi banu Israil, namwamini Mungu ambaye Musa na watu wake wanamwamini, na mimi kuanzia sasa ndiyo wewe ndio kuamini. Swali, Mungu wa Musa hana jina? Bado kuonyesha kibri, anashindwa kusema la ilaha illa Allah. Waislamu, taarafu ila Allah fi rakhai, hem tujipendekezeni kwa Mungu wakati wetu wa raha. Hivi tulivyo, afya ziko safi, tuko makazini, viungo vyetu viko timilifu. Yaarifka fi shida, aliye muumbaji atatambua sisi wakati wetu wa shida. Uhai wako unautumia vibaya, siku umebana na homa, hali mbaya, ndio subhanallah, ya Allah, Allah ya hii itakuwa haina natija na sisi kama Firauni asivyokuwa natija na maneno yake. Wakati haya anatamka, malaika wakashuka kwake kuja kumwambia maneno, ni kama maneno ya kukomesha kilima chake cha uongo. Ya Firaun alana, hivyo waamini sasa wewe? Waqad asaita qabl wa kunta min almukhsidin au min almufsidin, muda mrefu wewe ulikuwa ni muongo, ongopea watu, wewe ni Mungu, ulikuwa miongoni mwa watu mafasik.
Sasa waamini muda wa kwamba uko katika shida. Falyauma, basi hii leo nunajika bibadanika, tutakuokoa wewe kwa kuokoa mwili wako, sio roho yako. Lengo la kuokoa mwili wako litakuna liman khalfaka aya, ili wanaokuja badala ya wewe wapate ibra ya kuzingatia na wao wasijiite kama ulivyojiita wewe. Kwa nini? Wa inna kathira minan nasi an ayatina laghafirun, wengi katika sisi wanadamu tunaghafirika, hata matukufu ya Allah hatutaki kuyajua. Hata haya leo tuelezana, Muislamu kesho anaamka kama alivyoamka siku zote, hana saum, hana chochote. Tunakumbushana ni siku ya Ashura, siku ya mwezi 10 ambayo ni siku ya kesho katika mwezi wa Muharram. Tunatakiwa tufunge na tutekeleze kheri zingine mbalimbali ambazo sisi tunazoweza kuelekezwa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن عبد المطلب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك الله يا أرحم الراحمين. اللهم هون علينا سكرات الموت ونورا علينا قبورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم.